Klabu ya Azam FC bado inatafuta tobo la kupenya kwenye mashindano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini na kombe la shirikisho Afrika. Kuna wakati ukiangalia timu ambazo zimefuzu kucheza hatua ya makundi ya mashindano ya CAF unajiuliza kwa nini Azam haipo? Unajiuliza swali hili kutokana na ubora wa timu yenyewe kuanzia wachezaji hadi benchi la ufundi. Unafikiria sana, unagundua wakati mwingine kwenye mpira unahitaji bahati pia. Yes, bahati ina nafasi yake. Unaweza kuwa na kila kitu lakini ukashindwa kufikia malengo. Kwa mfano, timu kama Namungo FC imeshacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Ukiangalia uwekezaji wao na Azam kuna tofauti kubwa sana, lakini ndiyo hiyo, matajiri wa Chamazi bado wanajitafuta kufuzu hatua ya makundi ya mashindano ya CAF. Kwa mjibu wa wadau wanasema, turudi nyuma kidogo. Unaikumbuka Biashara United walikuwa wanakwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kushindwa mchezo wao wa nyumbani, lakini walishindwa kusafiri kwenda Libya kwenye mchezo wa marudiano. Tunavyozungumza leo, wanajeshi wa mpakani wanaenda kucheza First League baada ya kushuka daraja kutoka Championship. Hivyo klabu ya Azam inajitafuta ni wapi ambapo itaweza kupata hilo tobo la kuweza kushiriki vyema michuano ya CAF ambayo inaandaliwa na CAF, hususan kwenye klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke kwamba klabu ya Azam imekuwa kwa miaka kadhaa ikishiriki mashindano ya CAF kwa muda mrefu, lakini hatua ambazo wanaishia hatua awali, yani hata hatua ya pili hawafiki, yani kwenye mtoano kabla hajafika hatua ya pili Azam anakuwa ametolewa. Kwa mfano 2024 2025 aliingia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Cha ajabu aliweza kutolewa na timu ya Burundi ambayo iliweza kuwatoa kwa magoli aggregate ya magoli 3-2 na kufanya Azam iweze kuondoka.